What I wanted to raise has been raised.
Ni kikao kilichoibua matumaini kati ya mawakili wa Marekani na kamati maalum ya Seneti inayofuatilia fidia ya waathiriwa wa shambulio la kigaidi la Agosti 7 mwaka wa 98 jijini Nairobi.
When I saw the lifeless bodies of the Kenyans hanging from matatus, I was concerned about the issue of color. I was concerned whether or not the pace of the response would be sufficient, or would there possibly be an inherent bias?
And there's nothing in the file that indicates to me that anyone anywhere on the U.S. side informed anyone anywhere on the Kenyan side. Heads up, there's an Al-Qaeda safe house nearby.
Lakini juhudi zao za kutafuta haki zimekuwa na panda shuka, na wakati mmoja walilazimika kuifungulia mashtaka Marekani. Na katika kusikilizwa kwa kesi hiyo mwaka 2014, Jaji Facciola wa mahakama ya rufaa ya mjini Columbia alibaini kuwa waathiriwa hao wa bomu walipaswa kulipa fidia ya takribani dola za Marekani milioni 5 kila mmoja kwa majeruhi ya mwili, kisaikolojia na ya kihisia waliopata.
These victims haven't already been compensated. It is a lie, and I don't know who keeps perpetrating it. I know my clients haven't been compensated.
Vilevile koti hiyo iliamuru kuwa waathiriwa hao walipaswa kupata fidia zingine takriban dola za Marekani milioni 150 kufuatia kupuuzwa kwa tishio la ugaidi na taifa la Marekani. Na mwaka 2022, jaji mwingine aliyesikiliza kesi hiyo ya Wakenya 351 alibaini kuwa waathiriwa hao walipaswa kulipa fidia ya takriban dola za Marekani bilioni 56.
Leave no stone unturned until we see the compensation. This will not take us to next year because I know Americans are going to walk the talk.
Kamati hiyo inatarajiwa kukutana na seneti ya Marekani mwezi ujao kuhakikisha sheria hiyo ya fidia ya ugaidi itarekebishwa na kuwafaidi Wakenya. Harriet Chimea, K24.